Moja ndefu juu juu kule, cheza kule. Anaunao kwenda kwa nini ile hapa? Refa anaonyesha foul inapigwa ile katika lango la timu ya, inakuwa ni penalty. Nini ile? Hey, hey, hey. Pastore anasema ameweka mpira kwenye penalty. Aliunawa mchezaji mmoja wa Yanga kwenye mkono, mpira uligonga ule. Mwalimu Makwaza, naona kama wanamunyamunya.
Mechi imekuwa na matukio ya kushangaza sana. Mechi imekuwa ya kushangaza mno.
Ngoja kwanza, wachezaji wa Yanga wanamzuia mwamuzi kwenda kwenye box. Kadi ya njano inatoka hapa. Mpira ule ulikuwa kuparaza kwenye mkono. Nilisema maji ya jioni jioni lolote likatokea. Goli la kaskazini wanasema lilali njaa. Hii sijui itakuwa namna gani ile. Inakuwa ni penalty hiyo ndio. Mwamuzi alishaonesha. Dakika za jioni kabisa. Kuku yule ambaye hajashiba na rudi tena nje. Kuambulia ambulia punje za mwisho mwisho na vijani vijani. Penalty inapigwa kuelekea lango la timu ya Yanga Afrika. Metacha Mnata anakwenda kuchukua taulo lake kule. Mwisho wa Yanga wamekubali wenyewe. Anakwenda kupiga penalty hapa ni Pastor Atanas, jezi yake nambari 12. Nilisema mabeki wa Yanga inabidi kuwa makini, lakini lolote la kutokea. Anakwenda kuchimba chimba pale. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo la penalty anaweka mpira pale. Ametifua tifua, bado anatifua tifua tena pale Sapong. Hapana, yule ni Lamine Moro. Mwalimu Makwaza wanachimba chimba pale. Wanatoa mpira wanatimbua timbua.
Sasa mpira ukishawekwa ina maana uruhusiwi mchezaji kwenda kuugusa mpira na kuweza kufanya mambo yale kwenye eneo la penalty box, kitu ambacho nafikiri mwamuzi mwenyewe Ludovic Chaza anatakiwa kuwa makini sana kwenye matukio kama haya, kwa sababu kwa nini mchezaji anakwenda kugusa mpira ambao umeshawekwa katika eneo la kupigia penalty? Kwa hiyo yote kwa yote, kama ulivyosema Jesse, dakika za jioni kabisa hizi.
Inakuwa ni penalty, anakwenda kupiga kule Pastor. Roho ya watu wa Mbeya imeshikiliwa na Pastor Atanas na mashabiki wa Yanga chini ya kitovu katikati ya upaja na upaja wamebana. Yaani ukitaka shabaha isiende unafanya hivyo, enzi zetu hizo. Chazi Makwaza anacheka, anajua hilo. Na jamaa yangu mmoja ameshika kichwa angalii. Haya, sikiliza penalty hiyo inakwenda kupigwa kuelekea lango la timu ya Yanga. Metacha Mnata huwa makini sana kwa mambo kama haya. Anaruka ruka akijiaminisha pale na kumtisha tisha pale Pastor Atanas. Refa anamwambia subiri kwanza. Kipenga kimelia. Pastor Atanas na roho ya mtu. Kwenda kule. Piga kule goal! Haya, inabidi sasa nao Mbeya City wakae vizuri, nao wanaweza kukuta ngoma inaingia nyingine saizi jioni. Bao ni 1-1, Chazi Makwaza, penalty ya Pastor Atanas.
Ya, unajua katika mrundikano ule wa mabeki wa Young Africans pale nyuma, Yesu alikuwa anatabiri kwamba hii ni faulu ambayo kuku hawezi kumeza hata punje, ndio ilivyotokea katika piga ni kupige, mpira umekwenda kwenye mkono wa mchezaji mmoja wapo timu ya Yanga. Matokeo ndio yamekuwa hayo, mechi imekuwa ngumu, matokeo ya sare nafikiri yanastahili ya Yasini Mustafa.
Alikuwa Yasin Mustafa yule.
Kwa hiyo nafikiri mechi imedeserve kuweza kugawana pointi moja moja, Jesse.
Mungu alikuwa na upande, alikuwa upande wa Mbeya City, sijui umeshaanza mpira haraka haraka huko. Yanga anataka kupiga ndefu sasa. Inapigwa moja ndefu na kwenda kule juu juu. Anaruka kichwa kule, tosha katika tawe bado. Taratibu anakwenda kucheza pale Mbeya City. 1-1. Kocha wa timu ya Mbeya City anamwambia goalkeeper yake tulia taratibu sasa na wewe. Mashabiki wa Mbeya City kaskazini wanashangilia. Haruna Mandanda anakwenda mbali kweli kweli kupiga mpira ule. Piga moja ndefu juu juu huko sasa. Piga kichwa huko mpira ule, Chidi Bela kwenda kule. Anaotoa nje huko Kibwana Shomari. Mchezaji wa Yanga na nguvu zimeisha tena. Haya, sikiliza hiyo, inakwenda kurusha huko na Mpoki Mwakinyuke. Wakati wote mpira utakwisha huu. Na mpira umekwisha.